Shalom, shalom mpendwa mtazamaji. Kwa majina ninaitwa Mama Neema Les Uns, mtangazaji wa kipindi cha Sauti ya Uponyaji kwenye redio Sauti ya Injili. Na kipindi hiki kinapita kila siku ya Jumamosi ama samedi de 16h à 17h. Kipindi ambacho kinaanza kila Jumamosi tangu saa 10 mpaka saa 11. Na siku ya leo nimetaka tuongelee kitu moja. Nimetaka nikuambie hivi mpendwa mtazamaji wangu. Kila jambo ambalo ni kubwa lilianza na hatua ambayo ni ndogo sana. Kila jambo lolote ambalo tumeliona kwa leo, tumeliona kwa sasa ni kubwa, acha nikutangazie ya kuwa lilianza na hatua ambayo ni ndogo sana. Ninachokuomba ni kwamba usidharau mwanzo mdogo ambao uko nao. Usiudharau kwa kuwa ule mwanzo mdogo ndio ule ambao unakupeleka kwa kuwa kitu kikubwa sana maishani mwako. Kwa mfano, utaona huduma inapoanza, huduma fulani, kazi fulani ya mikono inapoanza, mwanzoni hapo unaweza ukaanguke chini, tena unasimama, tena unaanguka, tena unasimama, tena unaanza, tena unaendelea. Na ndio maana unaona Mungu katika uumbaji wake, mambo yake yanaenda pole pole, taratibu. Uumbaji wa Mungu unaenda taratibu. Leo mtoto anazaliwa, anatumia maziwa ya kifua ya mama, baadaye anaanza kutumia kidogo kidogo chakula ambayo kiko laini, baadaye anaanza kula sasa nyama, baadaye anaanza tumia mfupa, baadaye anatembea kwa miguu yake miwili, baadaye anakuwa mtu mzima. Unaona? Ni hivyo, sio kwamba Mungu haiko kapable kuumba mtu na hapo hapo kesho yake aanze atumike kazi, lakini Mungu ni mwenye utaratibu, na ndio maana usidharau hiyo mwanzo ulio mdogo, kwa kuwa hiyo mwanzo iliyo mdogo ni hiyo ambayo inakupeleka kwenye ushindi, kwenye kitu mpenyo wa ajabu sana. Na ndio maana unaona Mungu anapotaka apitie kwako kwa kukubariki kwenye kazi zako, anataka aone kile ambacho unacho mikononi mwako. Kama ni boksi moja ya alimeti, kama ni kachupa kadogo ka mafuta, kama ni mkono tu mmoja wa unga, ni pale Mungu atapitia. Yaani hicho kitu kidogo ambacho unacho kwenye mikono yako ni pale mahali ambapo Mungu anapitia ili kukusogesha hatua, kukusogesha hatua nyingine, hatua nyingine, hadi kufikia kwa kile kitu kikubwa, kwa hiyo mpenyo mkubwa, kwa hiyo baraka kubwa sasa ambayo watu wataangalia, wataona na wanautamani. Lakini ninakuja kukuambia usidharau mwanzo ulio mdogo, usidharau hicho kitu kidogo ambacho unacho kwenye maisha yako, kwa kuwa ni pale Mungu atapitia ili kukupeleka mahali ambapo alikusudia wewe ufike. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji wangu.